Lex Van.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, katika dimba la Kleruu, mtanange uliokuwa wa kukata na shoka wenye burudani ya aina yake umemalizika kati ya FFU na Young Star, ukimalizika kwa sare ya bila kufungana. Nipo na kapteni wa timu ya Young Star, yeye atajitambulisha na anazungumziaje mchezo na nini kimewafanya wao watoke suluhu hii leo ya bila kufungana katika dimba hili la Kleruu ASAS Super League. Captain, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ramadhan Salum, kapteni wa Young Stars. Cha kwanza kabisa ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama siku ya leo. Mchezo umekuwa mzuri kwa pande zote, lakini naamini kuna mapungufu ambayo mwalimu kayaona, lakini hii draw naamini ni matokeo, kwamba katika matokeo kuna kusale, kushinda na kufungwa. Kwa hiyo tumepata sare pointi moja, tunamshukuru Mungu.
Mchezo ulivyokuwa, kipi kilichowakwamisha kupata ushindi?
Naamini umakini ulikuwa mdogo kwa sababu tumeweza kudominate mchezo na hakika sio riziki haikupangwa.
Unaambiaje saa mashabiki ligi ikiwa inaendelea na nini matarajio yenu kwa michezo iliyobaki?
Kwa mashabiki wetu waendelee kutupa sapoti kwa sababu michezo bado ipo na naamini tutafanya vizuri hapo mbele.
Nikushukuru Captain.
Asante sana.
Huyo ni captain wa Young Star akizungumzia kwa namna ambavyo aliona mchezo ukimalizika kwa sare ya bila kufungana. Na hivi sasa nipo na captain wa FFU, naye anazungumziaje kwa upande wake mchezo ukiwa umemalizika bila ya wao kuibuka na ushindi. Captain, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Julius Mwangenja, Captain Force Iringa.
Mchezo umemalizika na mmeshindwa kuibuka na ushindi mkiwa wenyeji mmekaribisha Young Star. Kipi kimefanya mshindwe kuibuka na ushindi?
Labda ni kujiandaa, wao walijiandaa na sisi tulijiandaa. Kila mtu alikuwa anataka matokeo. Kwa bahati mbaya mechi imeisha kwa sare.
Ni wapi ambapo mlikwama pamewafanya mshindwe kuibuka na ushindi?
Tumekwama kwenye swala la umaliziaji. Forward line yetu ilikuwa iko serious, ilikuwa na mistake nyingi. Tumepata chance lakini tumeweza kuzipoteza.
Mnajipangaje sasa kuelekea michezo ya mbeleni?
Kwa michezo ijayo inabidi tufanye mazoezi sana ya striking kwa ajili ya kumalizia ili kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wetu ujao.
Mna imani mtaweza kuibuka mabingwa au hamna ndoto za kuwa mabingwa wa ligi ya mkoa wa Iringa?
Naona kila mtu ana imani ya kuibuka mabingwa kwa sababu kila kundi, kundi A na kundi B linahitaji wa timu tatu panda kwenda kucheza na Nebora. Kwa hiyo tunapigania tupite na Nebora afu tutajipanga zaidi kugombania ubingwa wa mkoa.
Nikushukuru Captain.
Asante.
Mchezo wa ASAS Super League uliokuwa ukifanyika katika dimba la Kleruu na umemalizika FFU 0 lakini pia Young Star 0. Mimi ni Samuel Mbwale wa Habari Kwanza, lakini nyuma ya kamera ni Peter Sawa.
Lex.